Karibisho kutoka kwa mganga mfawidhi wa kituo cha afya kata Njombe mjini. Nami kama sehemu ya wadau wa shughuli za hapa kituo cha afya, baada ya kufanya shughuli kadhaa, lakini nikakuta kuna changamoto baadhi ambazo pia nami naweza nikaweza kuona labda naweza kuchangia kitu gani. Sasa hapa tulipo ni duka la madawa. Duka la madawa kwa maana tunashukuru wenzetu wametengeneza shelf za kisasa kabisa kwa ajili ya kuweka dawa na vitu mbalimbali vinavyohusiana na huduma hiyo. Sasa na mimi nikawiwa kuona ni sehemu gani naweza kuchangia kwenye eneo hili la utoaji huduma ya kituo cha afya hapa. Kwa hiyo nikaona, nikauliza, akasema inatakiwa meza na kiti. Sasa mimi nikasema haina shida, mtapata meza nzuri tu. Meza nzuri tu mtaipata kutoka kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo hadi nimeitimiza leo ya meza hii hapa nzuri kabisa. Inawezekana mimi nasema nzuri, lakini hata wenyewe mnaona ni nzuri au ikoje, mnaiona. Lakini kupitia kwenye magrupu ya WhatsApp ya Chama cha Mapinduzi na nikajaribu kurusha kuwa pengine ningeomba pia msaada wa kupata kiti cha kukalia mtoa huduma. Kwa hiyo ndugu yangu Johnson Mgimba akasema atanunua kiti, na jana akasema tayari amesha kinunua, na bahati nzuri au mbaya alikuwa amefika hapa kuja kukileta. Sasa ratiba zimekuwa zina changamoto. Kwa hiyo kwa niaba yake mimi niseme nikikabidhi. Nimenunua shilingi ngapi mimi sijui, lakini kiti chenyewe ndio hiki kizuri. Kwa mtoa huduma atakaa kwenye meza nzuri na kiti kizuri. Kwa hiyo tumshukuru sana kwa kuitika wito huo akiungana na mimi. Lakini nitoe wito kwa wadau wengine. Wadau wengine waweze kuja hapa kituo cha afya kuangalia changamoto mbalimbali ambazo pengine zingeweza kutatuliwa na sisi wenyewe wadau, badala ya kusubiri bajeti za serikali kwa vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Na hayo mambo yanawezekana. Tuwaaminishe tu wana Njombe mjini na maeneo ya jirani, kituo chetu kinaendesha huduma vizuri, hakuna shida yoyote. Na mimi ninaona, na katika watu viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao na mimi napenda kunyosha nyosha na maneno, na mimi nimo, bahati nzuri tunaongea vizuri. Changamoto kwa kweli kama zipo basi ni ndogo sana za kibinadamu, lakini watu wawe na amani kuja kupata matibabu hapa.
Katika malengo yetu na mipango yetu ya mwaka wa fedha huu ambao unaishia Juni tarehe 30, 2024, tulipanga tuwe na duka la dawa, na Mungu jalia tumekarabati hiki chumba ambapo tupo sasa, kama mnavyoona mashelfu na nini kwa ajili ya duka la dawa. Tuko kwenye hatua za usajili MSD, lakini pia tupo kwenye hatua za manunuzi ili tuweze kupata bidhaa tuweze kujaza kwenye haya mashelfu. Lakini tumefurahi kwa ujio wenu, bila shaka umebeba kitu. Kwa hiyo naomba niwakaribishe sana Kituo cha Afya Njombe mjini, karibuni sana.
Kwa majina naitwa Lilian Katanga, ni katibu wa CCM kata ya Njombe Mjini. Kwa niaba ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Njombe Mjini, nipende kuwapa pongezi sana kwa namna mnavyoendelea na majukumu ya kuwahudumia wagonjwa. Tunajua tuna changamoto nyingi sana, lakini tuendelee kuvumiliana namna ya na kuendelea kuwaelimisha wananchi. Pia yote kwa yote nipende kushukuru ndugu mdau Solanus Mhagama kwa namna ulivyoona changamoto iliyopo na kuona ni namna gani unaweza kuunga mkono juhudi za wenzetu juu ya ukamilishaji wa duka hili la dawa. Nadhani itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wakazi wa kata Njombe Mjini, sababu imekuwa changamoto sana, watu wanaenda huko wananunua dawa kwa bei ghali sana. Hii itatusaidia pia, na naona mmetekeleza agizo kwamba angalau kwenye vituo vya afya kuwepo na maduka ya madawa kwa ajili ya kurahisisha huduma kwa wananchi. Mimi niwapongeze sana na tuendelee kushukuru mdau, na niwaombe na wadau wengine ambao wapo, vitu viko vingi vya kusaidia. Tutembelee kituo cha afya cha kata Njombe Mjini, tuone ni namna gani tunaweza tukajitolea kusaidia.